Miraji mara moja. Bwana, tukiacha ishu ya Yanga bwana, jana Azam wakafanya kila waliloliweza, lakini shughuli yao ikawa imeishia hapa raundi ya kwanza, mchezo wa pili, aggregate ya 2-1, akishinda Chamazi goli 1-0, akatundikwa mbili kavu. Mchezo mautizama.
Game nimeitizama, Jones. Unajua Jones, subiri nikwambie kitu kimoja. Azam shida kubwa inaanza kwenye uongozi, watu tusifichane.
Mabosi.
Ehe, mabosi wa Azam wanauleta mpira wa Tanzania kama wapo Ulaya. Ila ile ndo shida. Unajua sasa hivi ndo tunamuelewa Prince Dube kwa nini aliondoka Azam.
Dube.
Ingawa aliondoka kwa ukakasi, umeona hazikufanyika zile sajili ambazo sahihi za mpira, kuna sajili fulani za kulazimisha, lakini kwa nchi yetu ni kawaida sana. Ukiangalia sajili ya Feisal ilikuwa hivyo hivyo, Azam walifanya unyama na Yanga nao wamefanya unyama kwa Prince Dube.
Mpiga ubaya ubwela.
Lakini unaelewa kwa nini Prince Dube alikuwa na force kuondoka Azam. Ndio kitu ambacho kimetokea jana. Unajua hawa wachezaji wengi wa kigeni, si ndio? Kuna vitu wanatamani kwenye mashindano ya kimataifa. Umeona wanatamani yale marobo finali wawepo kwenye ile klabu.
Wawepo wapate historia.
Umeona wanatamani kama vile kwenye goli 8 kaweka 2, kaweka 3. Umeona mavaibu fulani, makafu wamewaposti wapo, wanatamani kile kitu.
Mashabiki wanawaimba.
Ya kwa wachezaji wanajitambua kama kina Prince Dube. Ushanielewa? Mwangalie sasa hivi Prince Dube, ukimwangalia nuru yake tu tofauti kabisa alivyokuwa Azam. Umeona ana fly pale alipokuwepo. Kwa sababu gani? Unaona kabisa ni timu ambayo wapi inaelekea. Yanga ile ya shirikisho ilivyoanza kujitafuta na Yanga Champions League, unaona kabisa malengo ya Yanga kweli wanahitaji nusu finali. Umeona eh? Kwa sababu Yanga anavyokutana na Kibonde anapiga kweli.
Anatwanga.
Umeona? Yanga anavyokutana na Mamelodi Sundowns wanashindana kweli. Unaona kabisa kama Yanga akicheza nusu finali hauwezi ukashangaa kama Yanga anaenda kufa kwa penati, unaona ndani ya Pretoria, umeona na Mamelodi Sundowns, hauwezi kuja kushangaa kama Yanga anamtoa Mamelodi Sundowns.
Hesabu zipo.
Kwa sababu gani? Jinsi anavyoseti standard yake. Msimu ulioisha Yanga akafanya vizuri. Msimu huu umeanza, Yanga hajauza hata mchezaji wake mmoja wa first 11. Na kuna wachezaji wengine walikuwa tunajua kabisa wataondoka kwa kiasi walichokiwekewa cha pesa, lakini waliweza kuwashawishi wakabaki.
Ndo kwanza kaongeza
Mmoja wapo Stephane Aziz Ki, Diarra. Umeona hao wachezaji walikuwa tayari kuondoka, Pacome walikuwa tayari kuondoka, lakini wameona kabisa tutaanza upya. Umeona tusianze upya kwa sababu sisi malengo yetu kucheza robo finali mpaka nusu finali. Umeona na kuanza upya tujui huyu anayekuja kama anaweza kuingia kwenye mfumo kwa haraka au kwa kuchelewa. Ikiwa kwa kuchelewa hatuwezi kufikia malengo yetu.
hasara.
Sasa huyu anayekuja hakutane na huyu, ndo ameingia kina Chama. Umeona wakina Duke wameingia, umeona wakina Boka, umeona wakina Dube wameenda kuongeza kitu na wanapambania namba.
Dube.
Mwangalie sasa hivi Mzize mwendelezo wake. Umeona kwa sababu gani? Anajua kabisa mtu aliyokaa benchi ni balaa, lazima yeye awe na mwendelezo uliokuwa mzuri. Sasa angalia Azam, mimi namuonea huruma mno Feisal Salum Toto. Kwa nini hakuja Msimbazi? Kwa nini Fei? Kwa nini Fei hukuja Msimbazi? Kwa nini tunapata raha peke yetu wakati wewe mnyama Fei? Fei mnyama Jangwani, sinajua mipango ya kazi.
Ah, kule alikuwa kazini.
Jangwani wewe kama Jonas Mkude yule Yanga, Simba alikuwa mipango ya kazi. Kaenda katika timu ambayo ya maisha yake kama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo toka hivyo mtoto Real Madrid yule. Unaona, ndio maana hata kipindi ambacho anataka kuondoka United alimwambia Ferguson, muda umefika sasa kwenda kutimiza ndoto zangu katika klabu pendwa ya moyoni mwangu. Kama Pogba, Pogba ni Arsenal, Mbappe Madrid, na mchezaji wake mkubwa anamkubali Cristiano Ronaldo. Ushasoma, na anatamani siku moja acheze timu moja na Cristiano Ronaldo. Mbappe. Ushanielewa? Kwa hiyo Feisal Salum yule ni mnyama. Umeona?
Alikuwa anazunguka
Ila kule Yanga ni system ya kazi. Umeona? Na mimi ninachomkubali yule dogo, sehemu kokote anapofanya kazi, anafanya kweli majukumu ya kazi. Angalia ile Yanga njia aliyopita nayo, mwangalie Fei. Umeona? Alikuwa anasimama kwenye kazi. Umeona? Mwangalie alivyokuwa Azam, anasimama. Fei unaweza kusema yule ni Azam. Unaweza kusema yule kazaliwa kwenye akademia ya Azam, anavyoipambania.
hela zikuje.
Yule ndo Fei ambaye mimi naimjua. Kokote anapofanya kazi anafanya kazi. Namuonea huruma. Namuonea huruma.
Timu haina malengo ya mashindano ya kimataifa toka ilipoanzishwa. Miaka mingapi Azam anacheza mashindano ya kimataifa? Shirikisho mpaka klabu bingwa. Kama unashindwa kumtoa APR, unataka kumtoa nani? Kwa mashindano ya Champions League umeshindwa kumtoa APR. Hivyo nitajie unataka kumtoa nani? Nani?
Alikuwa na kibarua cha piramidi.
Umeshindwa kumtoa APR, unataka kumtoa nani? Usiende kwenye piramidi.
Uko mbali.
Uko mbali. Kwa sababu huwezi ukacheza group stage bila kuwatoa kina APR.
APR imekuwa mzigo mkubwa.
Kama APR kwa kweli imekuwa ndo gurudumu kubwa, haya hiyo piramidi ingekuwaje?
Huko mbele.
Jana wanafungwa goli Azam watu 5 kwa 2. 5 kwa 2 wanafungwa goli la kwanza. Goli la pili bado lina ukakasi. Nitaenda kucheki kipindi cha kipenga kujua ni offside au sio offside. Lakini vile vile litaka kujirudia kama goli la kwanza. Ushanielewa? Na sisi tuliongea Azam mnampiga goli 5 Coast. Yeye anapata goli 2. Jamani kweli nyuma mpo vizuri? Wakapigwa chuma 4 na Yanga pale.
Lungu nne.
Jamani, mbona nyuma tunaona panavuja? Ndio jana. Goli zote za jana makosa ya mabeki wa kati. Wanashindwa kunusa hatari. Wamekusanyana kama kikundi cha ngoma hivi goli la kwanza. Watu watano wote wapo sehemu moja. Chuma inaenda hivyo wameshindwa kunusa hatari za pembeni. Wale walikuwa wawili pembeni. Nani afunge? Afunge Jones au mara moja? Funga Jones. Ndio kilichotokea jana goli la kwanza. Lakini mwangalie Faisal Salum pale kati. Angalia mpira alivyokuwa anaufanya. Umeona? Wachezaji wa Azam hawapambani kwa sababu kauli za viongozi ni nyepesi. Kiongozi anaongea Jones, ukapambane baba. Si unajua tunahitaji matokeo. Mechi imeisha. Jones, ndo mpira huo, ndo mpira mwanangu. Ndo mpira, mpira ndo mpira, tutajipanga mwakani.
Hawanunguniki.
Unafikiri Jibril Sillah atafanyaje? Kauli za viongozi za Azam ni nyepesi kwa wachezaji wao. Wachezaji wanalipwa mapesa mengi. Ushanielewa? Wanalipwa mapesa mengi, wanatafutiwa makocha wakubwa. Mzee wangu, ndani ya dakika 90 mchezaji hajitoi. Na kwa sababu gani? Viongozi wenyewe hawana kauli ambazo za kuleta chachu wachezaji wapambane. Hiyo ndio shida ya kwanza ya Azam. Sio mashabiki. Mimi ukiniambia mashabiki sio kweli. Umeona, pressure ya wachezaji inatakiwa ianze kwa viongozi. Usimwone yule engineer anasimama, mzee wangu. Nenda kamuulize Shabani Juma, engineer ni nani anapohitaji ushindi. Kamuulize Soda Bemba, engineer ni nani anapohitaji ushindi.
Soda ya Bemba. Kuda nasikia jamaa mkali kweli.
Atakwambia Nyinyi si waandishi wa habari, mnakutana nao siku yote. Kukutana na Soda Bemba muulize ili swali.
Injinia yukoje?
Engineer ni kiongozi wa aina gani anapohitaji ushindi?
Yeye na majibu sahihi.
Soda Bemba atakupa majibu yaliokuwa sahihi. Alafu sasa ndo utatofautisha na viongozi wa Azam. Umeona?
Viongozi hawana uchungu.
Usione kitu cha ajabu Anspopo alipokuwa anatembea na rungu.
Ahimiza.
Wachezaji wa Simba na Yanga ndo wanataka vile. Wanaona kama viongozi wapo hivi, mashabiki inakuwaje leo kidimbwi hapa kaliki.
Amekuja, amekuja.
Bora nilale. Kama Anspopo katembea na rungu. Yule mara moja ipo mtaani ambaye nakutana naye kidimbwi nishamuumiza. Leo ninaenda kumwambia nini mimi? Bora nilale. Sasa kile kitendo cha kulala unaumia moyoni. Sasa ukipewa mechi nyingine unataka kumfurahisha mara moja, ndio unajitoa sasa. Sasa tunakutana nao mikumi, wachezaji wa Azam wana ta pressure.
Hawazi.
Wanagonga majailala, pressure wana, viongozi baridi. Sasa unafikiri inakuwaje Jones?
Wanagonga.
Mimi imeniuma sana kwa sababu katika timu ambayo nilitabiria itapita Azam, mimi nilitabiri Yanga itapita. Coast niliweka 50 kwa 50, wala nisiwe mnafiki. Lakini ile timu nilisema ni ya kawaida. Ila kutokana Coast hawana maandalizi, ule mchezo niliweka 50 kwa 50. Yaani Coast anaweza akapita sishangai, wala ile timu ikipita sishangai. Lakini katika hizi raundi za mwanzo, timu ambazo nilizitabiri zitapita moja kwa moja, Azam na Yanga. Kwa sababu ukiangalia level ya APR huwezi ukafananisha na Azam.
Tofauti.
Azam angalia msimu ulioisha jinsi anaonesha ubora wake mkubwa kwenye ligi yetu kutafuta nafasi ya pili.
Bana, ni kweli.
Sasa wale wameenda kuboresha kikosi. Ndio maana hata wachezaji waliocheza jana, wachezaji ambao ni wawili au mmoja ambao ndio igizo jipya, lakini karibuni wachezaji 9 ni wale msimu ulioisha. Maana yake kaenda kufanya nini? Kuboresha kikosi. Kacheki leo game ya Simba afu kaangalie wachezaji wangapi wapya. Utakuta takriban wachezaji 7 mpaka 8. Simba ndo anatengeneza kikosi. Azam, Yanga wanaboresha kikosi.
Ushanielewa?
Shakuelewa.
Lakini angalia Yanga, Azam anavyoboresha kikosi. Unaweza ukasema ndo Azam anatengeneza kikosi.
Nafikiri wachezaji wote wapya.
Hey! Unaweza ukasema wachezaji wote wapya, na kwa sababu gani? Pressure haianzi kwa viongozi. Wachezaji wa Kiafrika au wachezaji wa ligi yetu hapa Tanzania wanatakiwa viongozi wao wakali, ndio wanajitambua. Kiongozi unatakiwa uwe fair pale mchezaji anakupa kitu kizuri.
Fanya vizuri mpongeze.
Unatakiwa uwe mkali mchezaji pale anapokosa kukupa kitu kizuri. Utafika Jones. Lakini zaidi ya hivyo,
Shughuli zitakuwa pevu.
mashindano ya kimataifa utayasikia tu, utaenda kuwakilisha. Hivyo jifikirie. Azam shirikisho anatolewa na timu za ajabu tu.
Kweli hata msimu uisha.
Haya, tukasema jirani huyo.
Kule tumewazidi kila kitu.
Tukasema jirani huyo huyo jirani. Leo hii Azam anaenda kutolewa na Tadeo Lwanga.
Kweli?
Kweli? Mpira una fair kweli? Hapana. Josi hapana. Tadeo Lwanga anaenda kuzungurusha dimba la Azam.
Katesa kweli kweli.
Wakina James Akaminko. Jamani kweli.
Au ndo hao wanachezaga huko?
Yule James Akaminko umemwona yule? Yule mzee wangu angekuja Simba tungemuimba yule. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Unamjua kiungo wetu nani marehemu nani? Mkongomani huyu mpaka namsahau.
Patrice Sango.
Mafisango. Hivyo unajua Mafisango story yake? Mafisango alichemka Azam. Mafisango aliletwa na Azam akachemka Azam.
Mkachukua.
Ikaweje?
Sasa hivi hivyo.
Ikaweje? Ikaweje?
Bwana tumwache marehemu
Nakala kaekewa Mafisango. Mpaka leo hii Simba ukitaja katika viungo bora, Mafisango unamweka namba 1 katika viungo waliopita pale Simba.
Patrice Mutesa Mafisango. Mwanaume kweli yule.
Yule mwanamume. Angalia ile mechi tunaenda kucheza kule Warabuni kule Algeria, nahisi kama Algeria ile, kama sio Algeria au Morocco ile. Tunashinda, tunafungwa 2-1 lakini tumepita. Goli anafunga Emmanuel Okwi. Juma Nyoso anachukua kadi nyekundu, mwanamume alishushwa chini sasa kaenda kuchukua dala yake.
Chukua dimba hiyo.
Katolewa kiungo cha juu kachukua. Wewe unaweza kusema ile namba kazaliwa nayo. Mutesa.
Patrice Mafisango.
Mutesa. Mwanamume anauapa na ika chini. Anaambia sogea juu Emmanuel Okwi Kayanda. Bala. Marehemu Mafisango. Lakini alivyokuwa Azam alichemka kwa sababu gani? Hakuna pressure. Alikuwa anafanya anavyotaka yeye. Maona hakuna pressure, alichemka.
Anatoka muda anaotaka.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi. Angalia kina Shua Boy, mwangalie Mudathiri.
Kweli.
Hivyo unaweza kuniambia Mudathiri kiwango anachokionyesha Yanga, nitajie timu gani kashaonesha kiwango kama kile?
Mudathiri hapo. Hamna.
Hamna.
Watu wamesema amezaliwa upya.
Hakuna. Hakuna. Mudathiri katika timu zote alizocheza hajawahi kucheza kwenye ubora mkubwa kama anaonesha Yanga. Hajawahi. Kwa nini Yanga anacheza vile? Kwani Azam hawana wachezaji kuwazidi Yanga? Wanao.
Wanao.
Wewe unafikiri yule Shamaki unamfananisha na kiungo gani hapa Tanzania? Sasa yule Shamaki yule, utamkumbuka Mkude yule anaokaa benchi Yanga. Mimi sinavyokuambia.
Na unakaa nao unawaona mazoezini.
Mimi ninavyokuambia yule Faisal angekuwa Simba yule. Yaani yule Faisal mpaka kuku angekuwa anamuimba. Kwa kiwango anachokionyesha Azam, Simba kile kingedabo zaidi ya mara 5. Simba tungempeleka chumba namba 4 yule. Wewe.
Chumba namba 4. Mbona wengine hamwapeleki?
Wewe. Chumba namba 4 sio kila mchezaji tu anapewa, anapelekwa. Tunaangalia na nyota, nyota Faisal inastahili.
Nyota yako inaingia.
Nyota Faisal tumeichunguza ipo kule kule Azam, inastahili kupelekwa chumba namba 4.
Acha bwana. Acha bwana Miraji.
Sio kila mchezaji anapelekwa chumba namba 4, sio kila mchezaji.
Kuna watu wake.
Kuna watu wake. Faisal si umemchunguza toka ipo Azam, alikuwa anastahili kupelekwa chumba namba 4. Yule angeimbwa mpaka na kuku. Faisal sasa hivi unapita wiki haulioni gazeti inamwandika Faisal.
Mpaka matukio muhimu amefunga.
Wakati Kibabage anaandikwa. Hatari sana.
Kwa Miraji, tumalize na hili bwana.
Oyo.
Leo kuna mechi ya ligi kuu, mnyama anashuka dimbani. Tupe.
Tusubiri dakika 90 ila tunashinda kuanzia goli 2 kwenda juu. Tunashinda goli 2 kwenda juu.
County.
Ila baada ya mechi nitafute Jones.
Bwana umemaliza ndugu yangu.
Haina noma mwanangu Jones.
Nashukuru.
Poa poa.